Na isipokuwa hivyo tutashirikiana na wenye watagoma Monday, hata ikiwa ni meli, hata ikiwa ni ndege, wote tutashirikiana na wao tuone bei ya mafuta imerudi chini.
Nafikiri tutaungana na nchi nzima kuungana juu ya mgomo ya Monday. Juu sasa mafuta imeenda juu hii mwaka ama hii mwezi uliopita, nafikiria mafuta imeongezwa mara mbili.
Na tunaomba serikali sana iangalie hii mambo ya mafuta, sababu tunasikia mahali kama Rwanda, mahali kama Ethiopia mafuta iko chini na wengi wao ni landlocked. Hiyo mafuta inapitia huku kwetu, lakini wako chini. Tunaomba serikali ipunguze hiyo bei ya mafuta, na isipokuwa hivyo tutashirikiana na wenye watagoma Monday, hata ikiwa ni meli, hata ikiwa ni ndege, wote tutashirikiana na wao tuone bei ya mafuta imerudi chini. Ile pesa tulikuwa tunaweka imeenda chini sana, na tunaomba serikali tupunguzie hiyo bei ya mafuta, kwa sababu unaweka pesa unabaki mfuko bila kitu.
Kuhusu mambo ya mgomo ya matatu ya Monday, ile kitu iko, nafikiri tutaungana na nchi nzima kuungana juu ya mgomo ya Monday. Juu sasa mafuta imeenda juu hii mwaka ama hii mwezi uliopita, nafikiria mafuta imeongezwa mara mbili hivi sasa. Saa hii hatujui tutafanya namna gani, juu sasa ile pesa imeongezwa diesel ama mafuta yoyote hapa nchini hatujaisikia tangu nchi ilivyoumbwa, tangu nchi ilipoumbwa. Sasa mafuta imeongezwa mara mbili na magari hata nyingi haziendi. Ukiangalia hasa hapa tuko kwa ofisi, tuko na zaidi ya magari 200 ambapo ziko hapa, watu abiria hawaendi, mafuta imepanda. Tukiongeza watu nauli, hakuna mtu anakubali kuongeza juu nchi haina pesa. Kwa hivyo sasa sisi tumeamua tutashirikiana na wale ambao watakuja kugoma by Monday. Kwa hivyo nafikiria tutakuja pamoja na hawa, tutakuwa pamoja. Sasa hii ukiangalia hata wale wenye wanaenda kusiaga, kama umebeba kilo 2 ya unga unaenda kusiaga unga mahindi bado umeongezewa. Ukiangalia kila kitu sasa imepanda, kila kitu imepanda. So tungeuliza serikali, mambo mafuta ndio imeyoshikilia uchumi wa hii nchi. Mafuta imeenda juu. Kwa hivyo tungeomba serikali iweze kupunguza mambo ya mafuta.
Kama driver ya matatu, na tunataka kuomba kwa serikali kwa sababu ya mambo ya mafuta imetufinya sana, na hata makasoma wanalilia kwa sababu wakati wa kupandisha nauli ya matatu wakalia, na tunataka kuomba serikali, na hata saa hii wasafiri si wengi sana, wamekuwa wachache kwa sababu ya shida ya pesa. Hakuna Kenya hii, hakuna pesa, na hata magari zingine imebidi hata isisimame kwa sababu ya shida ya mafuta na pesa na usafiri. So tunaomba serikali waangalilie, maana hata pesa ile kidogo unapata, unajaribu kuweka gari mafuta haitoshi, na ile pesa ambayo gari inalalisha inakuwa ni kidogo, na magari zingine ni ya madeni. So tunaomba kwa sababu hii jambo imetufinya sana, na tunaomba serikali waangalie hiyo masilaha, kwa sababu magari mingi itarudishwa sababu ni ya deni. Sisi tunaambiwa tutafute pesa, unajaribu kwenda kwa barabara unakosa watu wa kubeba.